Umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Kama Simba dirisha dogo asingemleta huyu Crescent Magoli na huyu Mo, sijui ana tabia gani? Mbona ni kera sana.
Kwa nini?
Eh? Kwa nini unamleta Mpanzu unasababisha mtani anatukimbia?
Kwa nini? Nataka kuniambia Young Africans anawakimbia kwa sababu ya Mpanzu.
Eh bwana Mpanzu, Kibeni si mmoja akasababisha matukio manne mechi ya kwanza ile.
Eh.
Penalti tatu na goli ile refa akakataa kayoka. Sasa leo ameongezwa Mpanzu, afu ya Ukwasi kukulia kakimbia, kajivunja.
Hivi Mpanzu bado hajacheza nao.
Anajua chuma kishaingia. Bado ndio amemleta Israeli Mwenda, yani Israeli Mwenda mzuie Mpanzu. Si umeelewa?
Eh.
Yaani hii ni sawa sawa na knockout ya mama. Unajua knockout ya mama wewe?
Aha.
Mafia wanaandaa pale knockout ya mama. Ndio hii Yanga atakachoendwa kufanywa hichi. Wanaambia hamna. Rudini ulingoni mkapigwe knockout ya mama.
Eh.
Umeelewa? Sijui umeelewa? Hii ni knockout ya mama.
Nakuelewa vizuri.
Yaani tutawapiga kipigo ambacho Yanga yani hawajakitarajia. Kwa sababu mechi ya kwanza unajua Yanga ana akili sana viongozi wao na mashabiki wao.
Eh.
Wameangalia mechi ya kwanza.
Eh.
Simba tushamfunga 5. Simba tushamfunga 2. Hawa wachezaji tuwafunga ya magoli wapo. Ndio maana mimi kipindi kile nakwambia haya magoli ni ya kununuliwa. Mimi nilitoa mpaka jela ile.
Eh.
Umeelewa?
Eh.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Wakaangalia kuna Saido hayupo. Kuna Chama hayupo. Kuna Mkude hayupo.
Inonga.
Mwana mziki kuna Inonga hayupo.
Eh.
Manula do Manula kwa benchi yupo lakini hachezi kabisa.
Eh.
Hapa bwana hakuna tena magoli. Tunafanyaje? Ndio akajaribu kale kamechi ka kwanza. Kale kamechi ka kwanza wameangalia Kibu Dennis mmoja, penalti 3. Goli moja. Anakataa. Hapo leo Kwasi hayupo. Yao Kwasi kamshindwa Kibu Dennis. Hayupo. Kajivunja baada ya kusikia Mpanzu kashaingia. Maana Mpanzu kaingia akawa anastarehe, anafanya mazoezi, anakula raha Serena Hotel.
Eh.
Yao Kwasi akaona wewe usinitanie. Mmemleta huyu amesichezi. Kajivunja Yao Kwasi sasa anakula susu. Wamemleta Israeli Mwenda. Sasa Yanga anapima. Yao Kwasi kamkimbia nani? Mpanzu.
Eh.
Huyu Israeli Mwenda atamweza Mpanzu? Ina maana kama ngumi ni sawa sawa kipindi kile umchukue Tyson umpiganishe na Matumla. Yaani Mpanzu ni Tyson, Abu Matumla kakaangu ni nani? Ni Israeli Mwenda. Hapo unaambia hapa ndo ulingoni. Hivi Matumla atapanda?
Ngumu.
Ndipo alipokimbia Yanga sasa.
Eh.
Ikiwa fullback namba 2 wa timu ya Al Masry ni timu ya taifa ya Misri, kamshindwa kumkaba Mpanzu. Namba 2 wa timu ya taifa ya Tunisia wa Fraction wale kashindwa kumkaba Mpanzu. Namba 2 wa klabu Constantini wa timu ya taifa ya Tunisia ya nani ya Algeria kashindwa kumkaba Mpanzu. Yaani mafulubeki wote wa ukanda unapo wameshindwa kumkaba Mpanzu. Israeli Mwenda hata timu ya taifa hajawahi kunusa. Kalitwa mara moja tu akafunga goli lake ile la nani la faul. Anaweza kumkaba Mpanzu. Mpanzu anakabika.
Eh.
South Africa mabeki wale mijitu ya huko hiyo imeenda hewani imeshindwa kumkaba Mpanzu.
Eh.
Wote mkaba Mpanzu sasa huku Kibu, huku nani? Huku Mpanzu. Kina Lada wako nje. Si umeelewa? Ndio maana Yanga kafanya nini?
Nakuelewa vizuri.
Maiki hakikisha inaonekana maiki yako.
Sasa mechi umekimbia wewe, alafu wewe ndio unatoka unaenda kushtaki.
Vitu tunaambia hivyo. Maiki yako hakikisha inaonekana.
Hivi una akili kweli wewe?
Kwa hiyo dabi unaiona iko pale GB 64 watacheza?
FIFA washatoa maagizo.
Maiki yako ionekane.
Eh.
Rudini kwenye chama chenu cha mpira, hatuna mamlaka. We don't have any nini? Permission.
Mm.
Si umeelewa? Kuamua hii kesi rudini kwenu. Si umeelewa?
Kwa hiyo tunawasikilizia TFF.
Sasa TFF kwani wamesema? Dabi ipo.
Dabi ipo.
Wewe umeandika plana zako hatuchezi.
Eh.
Dabi ipo.
Eh.
Umeelewa?
Eh.
Ina maana FIFA wameshaagiza, washaambia TFF. Na ndio maana TFF wameipost ile jana usiku.
Eh.
Halo, pangeni tarehe haraka. Mpanzu analalamika, anatusumbua kila kukicha, anampigia simu rais wa FIFA. Yanga wananikimbia. Bwana huyu ananisumbua. Pangeni mechi, tarehe ya mechi.
Eh.
Kwa hiyo mechi ipo.
Eh.
Kwa Simba wameshinda kesi kiufupi.
Simba tumeshinda kesi. Kwani pale kamshtaki nani? Unafahamu washtaki bodi ya ligi? Pale wamemshtaki Simba kwa sababu pointi 3 walikuwa wanashtaka kwa nani?
Simba.
Sasa bodi ya ligi anamiliki Simba. Maana yake pale ameshtakiwa Simba.
Eh.
Ndio ujue kwamba viongozi wa Simba wana akili. Kale kajamaa kanaitwa kama ngungu. Kale kajamaa kanaitwa kama ngungu. Umeelewa?
Eh.
Kale kajamaa kanaitwa try again.
Wale watu ogopa sana. Ni hatari. Wanazijua sheria. Wabobezi wa sheria za mpira wote wako Simba wakiongozwa na baba yao Adelage Mwasisi. Umeelewa? Na viongozi wa Simba wamekubali kujifunza, na ndio maana mimi nikakwambia Simba ikikaa kwenye slogan yake ya Simba nguvu moja. No anybody passing through safely.
Endelea.
Sasa mwalimu Yanga anaweza kaongea kama hivi. Goli Yanga anaweza kaongea hivi. No anybody pass safely.